As parents.
Dhana potofu na unyanyapaa vimetajwa kuwa kizingiti kwa wagonjwa wa kifafa kupata usaidizi wa matibabu humu nchini, huku serikali ikitakiwa kutoa hamasisho ili kudhibiti maradhi hayo. Takwimu zinaonyesha kuwa zaidi ya watu milioni 2 wanaishi na maradhi hayo humu nchini, zaidi ya 1,000 kati yao wakiwa kutoka kaunti ya Transmara. Mzazi wa mmoja wa wagonjwa hao, Flora Chepkemboi, anasimulia masaibu anayopitia kutokana na mwanawe wa kiume wa miaka 17 kuugua maradhi hayo. Ameelezea kuwa unyanyapaa umewafanya wagonjwa wengi kutelekezwa katika jamii. Kulingana na daktari mtafiti Beacon Project Jen von Gwedekak, kwa Daktari Silas Wambulia, maradhi haya yanaweza kutibiwa iwapo jamii itakomesha dhana potofu.
Epilepsy si ugonjwa inajiandika kwa mgongo, juu hata wengine mkiniona mwezi jua niko na epilepsy. So si ugonjwa usijiweke ni kama ukitembea tu wanakuona uko nayo ama nini. Una try to live that normal life if you can. Una take medication yako vizuri, you live a normal life. I'm out here with people who are not epileptic, but you cannot pinpoint and say this one has epilepsy.
In our county per se, we looking at our statistics, we have more than 1,000 patients who have epilepsy, and only a few of them are active. Like currently, we only have 200 patients who are active out of the 1,000 that are on the system, the ones we have ever recorded in our facility having seizures. So you can't say, I don't have epilepsy because I'm old. You can still get epilepsy when you are old, and you have to come to care.
There are many barriers to care, although there are very good treatment options available now, and seizures can be completely, the person can be free of seizures completely. The barriers that the people in Kenya face is that access to care, difficulty to reach a healthcare facility, there is difficulty to get medication, there aren't people who are trained to care for patients with epilepsy.